BoT yaonya umma kuhusu hatari ya kuhifadhi fedha vibaya. Benki Kuu ya Tanzania, Bank of Tanzania, BOT, imetoa onyo kali kwa wananchi kote nchini kuhusu tabia mbaya ya kushughulikia na kuhifadhi fedha taslimu kwa njia isiyo sahihi, ikisema vitendo hivyo vinaharibu thamani ya noti za shilingi na kuongeza gharama kwa serikali ili kuchapisha noti mpya badala ya zile zinavyoharibika haraka. Onyo hilo limekuja wakati ambapo BoT inajitahidi kukuza uelewa wa kifedha miongoni mwa wananchi na kuimarisha utunzaji wa fedha taslimu ili ziweze kutumika kwa muda mrefu zaidi. Taarifa ya onyo hili ilitolewa na afisa mkuu wa kitengo cha mfumo wa malipo wa kitaifa wa BoT wakati wa maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa, tukio lililoanza mjini Tanga na lililojumuisha wadau mbalimbali wa sekta ya fedha. Afisa huyo alisema kuwa baadhi ya mila na desturi za kuhifadhi fedha taslimu zinaweza kuharibu noti na kusababisha matumizi ya pesa nyingi kupatikana kusanidi na kuchapisha noti mbadala mapema kabla ya muda wake wa kawaida. Tabia zinazoharibu fedha taslimu. Kwa miaka mingi, baadhi ya wananchi wamekuwa na tabia ya kuweka fedha zao taslimu mahali pasipofaa. Kwa mfano, kuhifadhi noti ndani ya nguo za ndani, hasa kwa wanawake, kama kuvificha katika vazi au bras, au kuzibandika kwenye sehemu za nguo kama mikono ya kangas na vitambaa vingine vyenye madoa au mikunjo mingi. BoT imebainisha kuwa vitendo hivyo huleta mikunjo mikali kwenye noti na kusababisha karatasi ya noti kuvunjika, kuchakaa au kubadilika umbo, jambo linalofanya noti hizo kuwa zisizofaa tena kwa matumizi ya kila siku. Afisa huyo pia aliongeza kuwa tabia ya kukanyaga fedha kwenye ardhi wakati wa sherehe kama wakati wa harusi au matamasha na hata kuzibandika kichwani kwa mtu anayesherehekewa inaweza kuharibu kwa kiasi kikubwa noti na kufanya serikali kutakiwa kuchapisha noti mpya nje ya ratiba yake ya kawaida. Alisisitiza kwamba noti zilizo na mikunjo, uchafu mwingi au zilizojaa madoa husababisha benki kuziondoa kwenye mzunguko haraka zaidi na kusababisha gharama kubwa kwa serikali kuchapisha pesa mpya badala yake. Gharama kwa serikali na jamii. Afisa huyo wa BoT alifafanua kwa undani jinsi tabia hizi zinavyoathiri uchumi kwa ujumla. "Fedha ni uti wa mgongo wa uchumi," alisema, akibainisha kwamba bila pesa taslimu zilizo katika hali nzuri, shughuli za uchumi zigumu kufanywa kwa urahisi. Noti zinazosumbua utendaji wa mashine za kutolea wateja pesa benki, ATMs, au kutoa shida katika miamala ya kila siku huongeza mzigo wa gharama kwa BoT na serikali kwa ujumla. Fedha zinazoharibika haraka lazima ziondolewe kwenye mzunguko na kuchapishwa mpya, mchakato ambao una gharama ya juu kwa uchumi wa taifa. Zaidi ya gharama ya kuchapisha, BoT inaeleza kwamba kushughulikia fedha ambazo haziko vizuri huchochea tatizo la kupoteza imani ya wananchi kwa noti za karatasi na mfumo wa fedha kwa ujumla. Wakati noti nyingi zinapoharibika, biashara na watu binafsi wanakabiliwa na usumbufu wa kawaida wa kuweka noti ambazo hazikubaliki katika miamala mingi ya kawaida, jambo linaloweza kuleta sintofahamu sokoni. Mafunzo na elimu ya umma. Kutokana na changamoto hizo, BoT imezindua mchakato wa kutekeleza kampeni za elimu ya kifedha kwa umma, ikiwemo ni kutoa mafunzo ya namna ya kushughulikia, kuhifadhi na kusafisha fedha taslimu kwa njia sahihi. Kampeni hizi zinajumuisha warsha, vibanda vya maonesho kwenye matukio ya kitaifa na maonesho ya ubunifu wa mifumo ya malipo na huduma za kifedha, ambapo wataalamu wa sekta ya fedha wanatoa mwanga juu ya utunzaji bora wa noti. Afisa mmoja wa mawasiliano wa BoT alisema kuwa watu wengi wana hamaka ya kushughulikia pesa kwa tabia za kawaida bila kufahamu athari zake kwa noti. "Tunapojaribu kuwaelimisha juu ya utunzaji sahihi wa fedha taslimu, tunaona ongezeko la hamu ya kujifunza jinsi ya kuiweka pesa kwa mifuko ya fedha au pochi zenye umbo linalofaa." Watu wengi waliotembelea vibanda vya mafunzo walionyesha shauku ya kupata ujuzi juu ya masuala ya uwekezaji kama kununua dhamana za serikali na njia sahihi ya kukopa bila kutumia watoa mikopo wasio rasmi. Mifereji ya kuhifadhi fedha na makosa ya kawaida. BoT imeeleza kuwa njia nzuri ya kuhifadhi fedha ni kutumia pochi zako, kochi za mwili au mifuko maalumu ya kifedha Badala ya kuzificha mahali pasipofaa. Hii inajumuisha kutumia pochi zilizo wazi na zilizo safi ili kuepuka kuchanganyishwa na vitu vingine na kuhakikisha kwamba pesa haijichui kila namna ya msongamano au adha ya kutumia rafu zisizo salama. Pia, Benki Kuu inasema kuwa jamii inapaswa kuepuka tabia ya kukanyaga noti au kuzibicha kwenye vichwani vya nguo za ndani kwa ajili ya kuzikinga dhidi ya wizi, kwa sababu tabia hizo ni miongoni mwa sababu kubwa za uharibifu wa noti. Badala yake, inashauri kutumia njia za kisasa za kulinda pesa, ikiwemo kutumia mifumo ya benki, akaunti za msingi au kiasi cha pesa kidogo kwa matumizi ya haraka. Mawazo ya umma na uzoefu wa watu. Baadhi ya wananchi waliozungumza na waandishi wa habari kuhusu onyo hilo walisema wanathamini juhudi za Benki Kuu ya kujaribu kuboresha utunzaji wa fedha. Mmoja wanaohudhuria maonesho ya elimu alisema kwamba pesa sio mali ya mtu mmoja tu, leo inakuweko kwangu, kesho inaweza kuwa ya mwingine. Ikiwa itaharibika, inakuwa hatari kwa taifa zima. Wengine pia walisema kwamba mara nyingi hawakuwa wakijua madhara ya kuchukua tabia zisizo rafiki za kuhifadhi noti. Matarajio ya BOT kwa umma. Kwa mujibu wa mamlaka za Benki Kuu, onyo hili sio tu linalolenga kuhifadhi noti, bali ni pia ni pengele gamba kubwa la kampeni ya kukuza uwezo wa umma kuelewa thamani ya pesa taslimu na jinsi inavyohusiana na ustawi wa uchumi wa taifa. BOT inasisitiza kwamba ni jukumu la kila mmoja kuchukua hatua ya kuhakikisha fedha taslimu zinatunzwa vyema matumizi yake ya kila siku bila kuharibu familia au uchumi wa taifa kwa gharama zisizohitajika. Afisa wa BOT aliwaomba wananchi kushirikiana na Benki Kuu katika kampeni hii ya elimu, akisema kwamba kuwa na pesa safi na taslimu zinazofaa kutumika ni manufaa kwa kila mwananchi, biashara na serikali kwa ujumla. Yahifadhiwe vizuri ili kuendelea kutumika kwa muda mrefu na kusaidia shughuli za uchumi bila vikwazo. Kwa njia hiyo, Benki Kuu inaamini kwamba noti zitadumu zaidi na gharama za kusanini noti mpya zitapungua, ikibadilishwa rasilimali kwa shughuli muhimu za maendeleo kama halithi, elimu na miundombinu. Kwa ujumla, onyo la BOT linatilia mkazo kwa kila mwananchi umuhimu wa kushughulikia, kuhifadhi na kutunza noti taslimu kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha utendaji bora wa mfumo wa fedha na kuchangia ustawi wa uchumi wa taifa kwa ujumla.